Meresha Owiti. Uhusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto unaonekana kudhoofika kila uchao. Leo katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju akijitokeza kumshtumu vikali Ruto kwa kile alichokitaja kuwa hila dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta. Tuju aliandamana na viongozi wengine amemtaka Ruto kuweka wazi stakabadhi za ushuru aliolipa baada ya kukiri kumiliki nyingi ya mali iliyoorodheshwa kuwa anapokea ama inapokea ulinzi wa maafisa wa polisi. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto unazidi kuchacha. Wandani wa Rais Kenyatta wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju pamoja na viongozi wengine sasa wakilenga tathmini ya mali anayomiliki Ruto.
The only thing left in his wonderful act of transparency is for him to show us the figures with respect to his very big payment to Kenya Revenue Authority. A great leader should lead from the front. We request that as a person who is also a good Bible-quoting born-again Christian, he will shame the devil and publicly give all Kenyans this information.
Kudhoofika kwa uhusiano kati ya rais na naibu wake kulianza punde tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Tuju akidai uhasama huu uliibuka kutokana na hila ya naibu rais dhidi ya Rais Kenyatta.
From when the deputy president took office in 2013, he demanded proposing half the cabinet. That is when the rain started beating us. His proposals were too biased ethnically, and it left President Uhuru Kenyatta with no option but to work with the remaining half to accommodate the rest of Kenyans. These unfortunate demands of the deputy president would extend to other senior political appointments in government for the whole of the 2013-2017 circle.
Rais Uhuru Kenyatta hivi majuzi alitoa changamoto kwa naibu rais Ruto kujiuzulu iwapo haridhishwi na jinsi serikali inavyoendeshwa.
The honorable thing that leaders do is to say, I disagree with the policies of this government, and therefore I wish to disassociate myself from them, and you tender your resignation. I wish this is what people would also do.
Hata hivyo, Ruto amesimama kidete akisema katu hatojiuzulu.
And quitting and running away will be cowardice on large scale, and it will be betrayal of the millions of citizens who woke up early to vote for me and the president.
Wapinzani wa naibu rais William Ruto wamekuwa wakikumbana na changamoto kumng'atua kwa misingi ya nidhamu. Mvutano chamani Jubilee unazidi kuchacha kila kukicha, wapinzani wa naibu rais William Ruto wakitoa changamoto kwake kujiuzulu badala ya kuikosoa serikali alimo ndani.
Those who don't have shade of decency can continue living a lie, using the official residence to do campaigns, using official government machinery, using government offices to carry out personal campaigns, while talking badly against the same government that they are deriving benefits from.
I'd like to appeal to my brother here and a few others who are asking for the deputy president to resign, that please stop wasting your breath. He will not resign. He's not that type of person. We know him. Let us concentrate on 2022.
Jeff Kirui, KTN News.